Huyu Rigathi ni nani? Rigathi anakaa Mesaya. Rigathi seems to be like a seer.
Future I'll be careful. Nikijua ile maneno nataka kudanganya watu ninaongea 20 minutes before. Asikuwe na nafasi ya kubadilisha. Sasa ameleta hii at Vision 2060. Jana tu ameruka hiyo jina kwa sababu ilikuwa kwa speech. Walijaribu kutoatoa. Unajua niliongea saa 9, alikuwa na masaa 3 ya kuharibu kubadilisha hiyo speech. Afadhali ningeongea kama 5:45 ama 6. In future I'll be careful. Nikijua ile maneno nataka kudanganya watu ninaongea 20 minutes before. Asikuwe na nafasi ya kubadilisha. Sasa ati wameita national conversation. Mimi nataka kuambia our captains of industry. I hear they ati wanataka kuweka huyu James Mwangi wa Equity. James Mwangi, our son, you have done very well. Wewe unaheshimika sana. Na hii benki yetu ya Equity tunaiheshimu sana na tunaienzi. Tafadhali usikubali kuingizwa kwa hiyo ukora. Itakupaka matope. Itakuharibia jina na iharibia Equity jina. Na wale wengine wote wataitwa. Kama wata insist kuingia kwa hiyo kitu, wa join Kasongo kudanganya Wakenya. Sisi hatutakuwa na alternative. Tutauliza Wakenya to boycott the services of all those companies and institutions that ambaye zinatumika kuja kudanganya Wakenya. Pia tumesikia ati anataka kuita mabishop wetu babu wamsaidie kudanganya Wakenya. Mi naomba kwa heshima kubwa sana kwa watu ya kanisa. Mnajua watu ya kanisa na mimi tunalaumiwa ya kwamba ndio tulipoteza Wakenya wakachagua Kasongo. Msikubali tena kuingizwa kwa matope na Kasongo. Tayari tumejaribu kusafisha mkono na mnaomba hii aibu ituondokee. Sasa wewe ukiwa bishop ukikubali kuingizwa kwa hiyo kitu ya national conversation ya kudanganya Wakenya, utakuwa umejiharibia jina na umeharibia kanisa. So we want to ask all Kenyans of goodwill, wale watatajwa kwa hiyo maneno ya kudanganya Wakenya wasikubalie. Na sisi tumekubaliana kwa upinzani, hakuna mtu ataenda huko kudanganya Wakenya.
Vision 2030 set a target of Kenya becoming an upper middle income country by 2030. So far, we are off target. This is not a criticism of Vision 2030, nor is it a reason for disappointment.
Sasa wewe umeua Vision 2030. Tonight you are calling Kenyans to deceive them that you are launching Vision 2060. As we speak today, watu ya DCI wamenipigia na wengine wa NISA who mean well for this country. Na wameniambia ya kwamba Kasongo amemwambia the Auditor General Nancy Gathungu atafutiwe makosa akamatwe. Makosa yake anafichua ile wizi Kasongo anafanya katika serikali. So Bwana Kasongo, I have the information. You have directed DCI and NIS jointly watafutie huyu mama makosa akamatwe. Nataka nikuambie, wachana na hiyo maneno. The officers are complaining. Wanasema this is unfair. Huyu ni mama, kwa nini tumwekelee makosa? Hakuna. Na anafanya kazi yake ya kutangaza wizi ya mali ya umma. Hii maneno na iko kwa katiba. It's an independent office. The Auditor General alisema hii maneno ya SHA, mambo ya airport. So Kasongo is unhappy. Wanataka tuwafunge hii mama. Sasa DCI waniambia alijitangaza hii maneno, Wakenya wajue. Ndio ukisikia akishikwa, Wakenya wanajua. So I want to tell the people of Kenya, Kasongo amepeana instructions, huyu mama atafutiwe makosa Auditor General because of the good work she's doing to protect public resources. Kasongo, please wachana na huyu mama. Wacha kuiba mali ya Kenya. Your appetite for public resources is too much. How much is enough, Kasongo? Mashamba umechukua yote. Mali uko naye. Hii mali yote ni ya nini? Mimi najua umeenda hasara Ol Kalou, you are trying to recover. Najua pale umepoteza karibu 16 billion. Na bado hii kwanza Wamasai wanakungoja. Wanakungoja. So wachana hiyo maneno. Mimi nasema hii maneno at national conversation, Ati ameitana 12th July, ati ataweka captains of industry.
You cannot tell me that whatever he talked during the day is what Mr. Kasongo has come to talk about this evening.
Oh, Elisha.
Do you know what that means? President anatupatia second hand information. I feel like there is something wrong with his communication team. There is a mole in his team, or there is a game being played here by the government and Rigathi, I don't know. But bro, even I could look in his eyes and I can tell you that there was a problem. He could not even stand there to take questions from the journalists who were there, and yet they invited them. Rigathi said that William Ruto anaenda kuongelea story ya Vision 2060, only for William Ruto to come and talk about the same thing. Do you know what it means? Even his, the security of the president, then it means there is a problem. Because kama muliachana na mtu na bado huyu mtu anaongeaga vitu wewe unakuja kuongea. No, you guys are not getting this. And unajua mimi huwa sipendi mtu kuchukia Kasongo kuniliko, but hii kuna mtu kesho kazi itakuwa imeisha, na pia nafikiri he messed up by impeaching Rigathi. And sometimes I feel like he keeps on missing him. You know, huwezi chukua mtu alisoma political science, wewe unaenda unaweka mtu amesoma matawi hapa and there. Rigathi was the one controlling this government. He was the one receiving the intelligence here and there. He was sharing the Security Council meeting. So I feel like he still receives the same thing on a lighter note, then he still gets the information. But this is also dangerous. Maybe let's assume there is a game being played or something. But if this is the truth, even wewe kama mwananchi wa kawaida, your security iko na shida. You have got a problem. Ujilinde mwenyewe. Kama watu wanatembea na mapanga hapa and the president is still calling them my fellow our goons, then kuna shida. Yo, Rigathi talks about everything during the day, Ruto will talk about it at night. And then you feel like we are safe. No. And I want to give Standard Media the headline ya gazeti ya kesho. Just right there. A con has been conned. Because the president, sometimes we always behave that he's a very bright man. He knows how to play politics. We have got people in this country who understand these things. So even where he has gone to sleep, I pity Mama Rachel, maybe hata saizi anakula ngumi walai. That one is so wrong. That one is so insecure. That kind of information from an opposition shows that your government is so exposed. Kuna shida. I might be seen like I'm not making sense. Let me assume that that was a script. But if that is the truth, Kasongo, you are not even safe. Hata mimi siko safe. Mtu anaweza tu, "Ai, we, hiyo kitu ni mbaya bro." Do you know what it means? You're making us feel like Rigathi is ever right. Rigathi is a messiah. Oh,